Jamii imetakiwa kutumia vyandarua na kuweka mazingira safi ili kujikinga na maradhi ya malaria. Wizara ya Afya Zanzibar kupitia kitengo cha malaria inatarajia kugawa vyandarua kwa shehia zote za Unguja na Pemba, lengo ikiwa ni kujikinga na malaria, licha ya takwimu kuonyesha kiwango cha malaria Zanzibar kipo chini kwa 1%. Usafi wa mazingira ni kitu muhimu cha kuzingatia, hivyo jamii inatakiwa kuhakikisha inatunza mazingira ili kuondoa mazalia ya mbu yanayosababisha malaria, kama hapa afisa kutoka kitengo cha malaria Zanzibar Mwinyi Isa Hamis anavyoeleza.
Lengo la kuendesha zoezi hili ni kwanza ni kuongeza uwepo wa vyandarua katika ngazi ya jamii, lakini vile vile kuhakikisha kuwa jamii inatumia vyandarua kwa lengo la kujikinga na malaria. Tunajua kuwa hali ya malaria Zanzibar bado ni nzuri kwa sababu takwimu zinaonyesha ziko chini ya 1% kwa takriban miongo mmoja sasa hivi, lakini hii haipelekei sisi kujipweteka kuwa tusiendelee na juhudi zetu. Kwa hiyo katika juhudi hizo, moja ni ugawaji wa vyandarua, lakini vile vile tunajua swala la usafi wa mazingira kwa lengo la kuondosha mazalio ya mbu vile vile ni muhimu sana. Kwa hiyo tunasisitiza jamii kuwa wale ambao wataopata vyandarua kwa kupitia mgao huu mkubwa, lakini wale ambao bado wanaendelea kupata kwenye vituo vya afya kwa ambao wanalenga watoto wanapokwenda kwenye chanjo ya miezi 9, lakini vile vile wanapokwenda wajawazito katika ujauzito wa mwanzo, hawa bado vile kuna fursa yao kupata vyandarua.
Kuna baadhi ya malalamiko yanayotolewa na wananchi kuwa hawapati vyandarua ipasavyo.
Mie habari ya chandarua, alikuja mjumbe wa sheha. Akaja hapa, akaja akanipa kipande, akanambia nende kwenye hospitali ya kwa wazee. Nikaenda hospitali ya kwa wazee kule nikapewa chandarua kimoja. Lakini kwenye familia humu mna familia za fika tatu au ninavyozungumza.
Sisi wenye watoto, na mimi nilikuwa nafanya kazi au nafanya kazi mpaka leo. Taratibu ikiwa una watoto wanne wadogo wanapata wote. Leo ipe chandarua tunapewa kimoja tu.
Kupata chandarua kwa sheha wa mwanzo yule alokuja kufa, na huyu sheha wa hapa mwaka mzima tangu nikae hapa sijawahi kupewa chandarua.
Afisa kutoka kitengo cha malaria amekiri kuwepo changamoto hiyo na anaendelea kutoa elimu kwa jamii ili iwe na uelewa wa matumizi sahihi ya vyandarua, kwani baadhi yao hutumia kama ni uzio wa bustani zao.
Tunapofanya usajili kwenye nyumba, kuna vitu tunavitizama. Cha kwanza tunatizama family. Kwa nyumba moja inawezekana ikawa na family mbili. Kuna huyu kakodi na huyu kakodi, au huyu mwenyewe lakini ana mkodishaji. Kwa hiyo hawa wawili kila mmoja atasimama kama ni family moja. Hilo la kwanza. Kwa hiyo hatutizami kuwa labda nyumba ina wapangaji 6, 7. Kwa kila nyumba itakuwa inasimama kama ni family moja. Mfano labda mashamba, tunasema kuwa kuna nyumba ya baba lakini pembeni kuna nyumba ndogo, kibanda labda cha mtoto. Kwa hiyo ile vile vile itasimama ya baba ni nyumba, lakini vile vile ya mtoto itasimama kuwa ni nyumba.
Viongozi wa majimbo na shehia hawakuwa nyuma kuhamasisha wananchi kupitia shehia zao kwa kuwataka wananchi kuwa wasafi, kutunza mazingira, kutumia vyandarua vyenye dawa. Kama hapa mbunge wa jimbo la Amani Musa Hassan Musa na sheha wa shehia kwa wazee Abrahmani Omar Kasongo wamewataka wananchi kutumia vyandarua kwa usahihi ili kumaliza malaria, ambapo kwa sasa serikali ya awamu ya 8 imeandaa sheria ambayo itawachukulia hatua wale wote wanaokwenda kinyume, atachukuliwa hatua za kinidhamu.
Nataka niwaambie, kama mko kwenye utafiti mtagundua mtu anaishi katika nyumba na ana uhakika anamwaga maji machafu yanafanya karo pembeni. Karo inazalisha mbu. Moja. Pili, kama mbu tayari wamezalishwa, mbu wa malaria, kuna watu wanapewa vyandarua. Badala ya kutumia vyandarua kujihifadhi wao na watoto, wanatumia vyandarua kama ni fence ya bustani zao. Ni kitu cha kushangaza sana, maana unajiuliza huyu mtu ana akili gani? Lakini sasa moja katika majukumu yetu sisi, mimi na viongozi zangu, ni kupita shehia kwa shehia kwa kumtumia sheha kuhakikisha kwamba anawapa taarifa.
Sababu hichi chandarua kinavyotolewa mara nyingi sana kinakuja na utaratibu wa kwamba anayepewa kuanzia siku moja nadhani mpaka miaka 5 kwa mwanzo nilivyokuwa nikisikia. Lakini sasa sijui hivi sasa hivi kwa sababu ndio bado kuna baadhi ya mambo bado sijayakamata vizuri. Lakini ninachojua ni kwamba mtoto anapozaliwa baada ya siku moja ile kaja, basi mpaka miaka 5 huyo atakuwa Hana sababu ya kuwa akose.
Wizara ya Afya kupitia kitengo cha malaria Zanzibar imefanya mkutano wa kujadili sheria za afya na kanuni za malaria, vipi zitaweza kufanya kazi na kuwabana wale ambao hawatekelezi majukumu ya wataalamu wa afya.
Hii sheria ambayo imetungwa, kwanza tujue tu kwamba chandarua kama chandarua ni kitu gani. Chandarua ni kinga dhidi ya malaria ambayo inamkinga mwanadamu ili asifikwe na ugonjwa wa malaria, kwa sababu mbu yule atakapotua kwenye kichandarua ambacho kimetiwa dawa ya muda mrefu, basi ndani ya masaa 24 mbu yule atakufa. Na chandarua lazima tujue kwamba kinamkinga mwanadamu kwa 50% ukiachilia mbali ile mikakati mingine. Kwa maana hiyo sasa kuna changamoto tu mbalimbali ambazo tunazipata, kwa sababu tukiangalia kwenye takwimu zetu tofauti tofauti, ikiwemo takwimu ya mwisho wa mwaka 2017 inaonyesha kwamba umiliki wa vyandarua ni 82%, lakini utumiaji wa vyandarua ni 70% tu.
Jumla ya shehia 335 zinatarajiwa kupata vyandarua kwa Unguja na Pemba kuanzia mwezi Juni na Julai 2021, lengo ikiwa ni kujikinga na malaria nchini. Juhudi za ziada zinahitajika kuhakikisha malaria inamalizika visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.